Majukumu ya Chuo Kikuu Ardhi yamegawanyika katika sehemu kuu tatu: kufundisha, kufanya tafiti na kushiriki katika huduma za kijamii au kutoa ushauri wa kitaalamu kwa jamii.
Mji wa Mafinga kwa maana na mkoa wa Iringa tumeamua kutumia chuo cha ardhi kwa sababu tulifikiri kushirikiana na chuo itakuwa jambo la busara.
Mpenzi mtazamaji, karibu katika mfululizo wa makala mbalimbali za Chuo Kikuu Ardhi yenye lengo la kuonyesha mchango wa Chuo Kikuu Ardhi kwenye maeneo mbalimbali ya nchi, hususan katika sekta ya ardhi. Leo tunawaletea makala maalum kuhusu ushiriki wa Chuo Kikuu Ardhi katika kutengeneza mpango kabambe wa mji wa Mafinga, yani master plan. Lakini kabla ya kuanza kuangalia mpango kabambe wa mji wa Mafinga, hebu tujikumbushe yafuatayo. Chuo Kikuu Ardhi kimekuwa na mchango katika taaluma na tafiti mbalimbali, sio tu hapa nchini kwetu, ila hata ulimwenguni kote, ambapo miongoni mwa mafanikio makubwa yaliyofikiwa na Chuo Kikuu Ardhi katika kipindi cha miaka 10 tangu kuanzishwa kwake ni pamoja na mchango wake katika tafiti mbalimbali hapa nchini kwetu, ikiwemo mchango wa Chuo Kikuu Ardhi katika utayarishaji wa sera mbalimbali katika sekta ya ardhi, ujenzi na mazingira, ambapo maboresho ya baadhi ya sera hizo yametokana na matokeo ya tafiti zilizofanywa na Chuo Kikuu Ardhi. Chuo Kikuu Ardhi pia kimeshiriki kikamilifu katika utafiti wa ujenzi nafuu, huku matokeo ya utafiti huo yakitekelezwa katika ujenzi wa mahakama za mwanzo na mahakama za wilaya nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na ushiriki wa Chuo Kikuu Ardhi kutoa ushauri wa kitaalam katika ujenzi wa bomba la gesi kutoka Mtwara hadi Dar es Salaam, pamoja na ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro mpaka Dodoma, ambapo Chuo Kikuu Ardhi kinashiriki katika kuthaminisha mali pamoja na uhamishaji wa makazi ikijumuisha tathmini ya athari za mazingira. Mtazamaji, katika kutekeleza majukumu ya kuanzishwa kwa Chuo Kikuu Ardhi yakiwemo kufundisha, kufanya tafiti na kutoa huduma kwa jamii kupitia ushauri wa kitaalam, Chuo Kikuu Ardhi kimefanya tafiti mbalimbali zinazohusu masuala ya usimamizi wa ardhi na mipango miji kwa muda mrefu, hususan katika kubadilisha dhana nzima ya mipango miji hapa nchini. Wataalamu wa Chuo Kikuu Ardhi wametumika kuleta ustawi wa jamii na kuendeleza sekta ya ujenzi wa gharama nafuu, lakini pia ikiwa ni pamoja na uandaaji wa mpango kabambe wa mji wa Kilosa mara baada ya kutokea baa la mafuriko kwenye mji huo na maeneo mengine mengi ambapo wataalam kutoka Chuo Kikuu Ardhi wameshiriki kutengeneza mpango kabambe ikiwa ni pamoja na mji wa Makete na Ifakara pamoja na manispaa ya Iringa. Katika utekelezaji wa majukumu ya kutoa huduma kwa jamii kupitia ushauri wa kitaalamu wa mipango miji, Chuo Kikuu Ardhi kilishiriki katika kuandaa mpango kabambe wa mji wa Mafinga, ambapo hapa Bibi Amina Masenza aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Iringa anaeleza chimbuko na umuhimu wa mpango kabambe katika mji wa Mafinga na kwa nini wameamua kushirikisha wataalam kutoka Chuo Kikuu Ardhi. Tumsikilize.
Mji wa Mafinga unahitaji mpango kabambe kwa sababu mji unakuwa kwa kasi kubwa, na mji unakuwa kwa kasi kubwa kwa sababu ya mazao ya miti ambayo yanapatikana.
Toka halmashauri ya Mufindi, lakini pia na kwenye eneo la Mafinga mji. Kwa nini tumeamua kuanza na mji wa Mafinga katika maandalizi ya mpango kabambe? Mji wa Mafinga ni mji ambao unakuwa kwa kasi, na kwa sababu hiyo na ujenzi wa viwanda mbalimbali, tulifikiri kama tunauacha mji uende kama unavyokwenda, baada ya miaka kadhaa mji huu hautaweza kupitisha hata gari la maji ya kuzima moto. Sisi wa mji wa Mafinga kwa maana na mkoa wa Iringa tumeamua kutumia chuo cha ardhi kwa sababu pamoja na kwamba taaluma zinatofautiana na kwamba inawezekana wakawepo wapangaji wenye uzoefu, lakini tulifikiri kushirikiana na chuo itakuwa jambo la busara. Kwanza tutakuwa tuna uhakika tunawatumia watoto wetu wa Kitanzania, lakini na wataalamu ambao kila siku kazi yao ni kutayarisha wataalamu ambao wanasambaa nchi nzima kwa ajili ya mipango hii ya kupanga mji, kuipanga Tanzania, na wanaitakia pia heri nchi hii.
Naam, dhamira ya uongozi wa mkoa wa Iringa kushirikiana na Chuo Kikuu Ardhi katika kuandaa mpango kabambe wa mji wa Mafinga inaonyesha dhahiri kuwa mchango wa wataalam kutoka Chuo Kikuu Ardhi umekuwa na tija kubwa sana katika taifa letu, hususan katika maeneo ya ushauri wa kitaalam. Tumsikilize Profesa Evarist Riwa, makamu mkuu wa Chuo Kikuu Ardhi, akieleza umuhimu wa ushiriki wa Chuo Kikuu Ardhi katika uandaaji wa mpango kabambe wa mji wa Mafinga.
Mji wa Mafinga umepangwa kwa kutokana na ombi la halmashauri ya mji wa Mafinga, na wanafunzi walioshiriki walikuwa 108 na wahadhiri 4. Na hili ilitokana na ombi lao wenyewe kama nilivyosema, lakini kwetu sisi tulikubali kwa sababu kwanza tunatekeleza jukumu la msingi la kufundisha na kuwapa wanafunzi wetu nafasi ya kufanya mafunzo kwa vitendo. Lakini vile vile wenzetu kule wanafahamu kwamba matokeo ya kazi yetu ni bora wakati wetu. Kwa hiyo mji wa Mafinga umepangwa kwa kuzingatia mahitaji yao wenyewe, mahali ilipo, hali ya hewa, shughuli za kiuchumi za wananchi, pamoja na kuangalia kwa mbele predictions na projections huo mji wa Mafinga unavyokuwa, ili matumizi ya ardhi yaende sambamba na ukuaji wa mji huo. Kuwapa wanafunzi wetu nafasi za masomo, wanakuwa wameshabobea kujua kazi zao wanazoenda kuzifanya baadaye wanapoingia kwenye soko la ajira. Hawafiki kule na kuanza kufundishwa upya namna ya kufanya kazi. Wao wenyewe wanakuwa tayari ni viongozi na wanawaongoza wengine walioko kule. Kama kusimamizi, basi wanajua namna ya kusimamia, wanajua namna ya kupanga, wanajua namna ya kuanza, wanajua namna ya kufanya marekebisho, wanajua namna ya kuupgrade zilizokuwepo. Kwa hiyo hilo linawafanya wanafunzi wetu wawe katika hali ambayo wanakuwa tayari wameshafahamu kazi zao wakiwa bado wanafunzi.
Kama ilivyo katika uandaaji wa mipango kabambe kote ulimwenguni kitaalam, kunapaswa kuwepo kwa mkutano maalum wa wadau ambao unalenga kuwashirikisha wadau wote muhimu katika mji husika. Katika hatua ya uandaaji wa mpango kabambe wa mji wa Mafinga, ulifanyika mkutano wa wadau ambao uliwahusisha mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na uongozi wote wa mkoa, halmashauri na manispaa, kamati ya ulinzi na usalama, pamoja na wadau wengine muhimu wakiwemo mheshimiwa mbunge wa jimbo pamoja na waheshimiwa madiwani na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, wenye viti wa vijiji na mitaa katika mji wa Mafinga, taasisi za kibenki, wanavyuo, wawakilishi wa vyama vya walemavu, viongozi wa dini, wawekezaji katika eneo la viwanda, wafanya biashara, wakulima, waendesha boda boda na wadau wengine wengi. Mkutano huu ulilenga kuwashirikisha wadau wote ili kutangaza na kufahamu vizuri azma na malengo ya mpango kabambe katika mji wao, pamoja na kuhakikisha kuwa wanashirikishwa kikamilifu kama wawakilishi wa wananchi wote na kutoa maoni na mitazamo yao itakayowezesha kufikia matarajio ya mpango kabambe kwenye mji wa Mafinga. Miongoni mwa wataalamu waliohudhuria mkutano huo kama sehemu ya washiriki ni pamoja na wataalamu kutoka Chuo Kikuu Ardhi ambapo Profesa Ado Lupala alipata fursa ya kuwasilisha mada kwa wadau walioshiriki mkutano huo na kudadavua mambo kadhaa muhimu yanayoakisi vipaumbele katika uandaaji wa mpango kabambe.
Mafinga hoye! Napenda kuchukua fursa hii awali ya yote kuwashukuru maalum kabisa hasa uongozi wa halmashauri ya mji wa Mafinga kwa kunipatia fursa hii kutoa salamu za Chuo Kikuu Ardhi kwa niaba ya mkuu wa chuo. Vile vile nashukuru tena kwa dhati kabisa kwa kutupatia fursa Chuo Kikuu Ardhi kuwa sehemu kubwa ya maandalizi na hatimaye utekelezaji au watekelezaji wa mpango kabambe wa mji wa Mafinga. Kwetu sisi hii ni fursa nzuri ya kutumia weledi wetu wa masuala ya ardhi katika kushajihisha maendeleo ya nchi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama mnavyofahamu, Chuo Kikuu Ardhi sasa kinatimiza miaka 10 toka kilipoanzishwa kama chuo kikuu kinachojitegemea. Labda tu historia fupi ni kwamba chuo hiki kimeanza miaka ya 50 mwishoni pale mwaka 57 kama center kwa ajili ya land surveying, lakini imebadilika, imefanya mabadiliko makubwa, imekuwa transformed na kuwa Chuo Kikuu Ardhi mwaka 2007. Maana tunazungumzia 10th anniversary. Kama mnavyofahamu, chuo hiki ndio chuo pekee hapa Tanzania ambacho kinatoa taaluma ya mipango miji na vijiji, mbali ya kuanzishwa vyuo vikuu vingi sana hapa Tanzania. Hivyo kushiriki katika uandaaji wa mpango kabambe wa mji wa Mafinga inaongeza tija ya uhai na uwepo wa chuo chetu kama chuo muhimu katika maendeleo ya nchi, tukitilia maanani sekta ya ardhi ni sekta nyeti sana katika maendeleo ya nchi. Nadhani hakuna asiyefahamu hilo. Wataalamu wa chuo chetu kwa kiasi kikubwa wametumika kuleta ustawi wa jamii katika kupanga miji na vijiji mbalimbali, lakini pia kuendeleza sekta ya ujenzi wa gharama nafuu. Labda kwa taarifa ni kwamba tuna taasisi ya nyumba ambayo yenyewe inaangalia namna gani Watanzania wanaweza kuwa na nyumba za bei nafuu, lakini sio hiyo tu, hata majengo ya serikali. Ndugu mgeni rasmi, tumeshiriki pia katika kubadili dhana nzima, yani shifting paradigm ya planning, kubadilisha mtazamo mzima wa mipango hapa Tanzania. Na hivi ninavyoongea, chuo kinamalizia uandaaji wa mpango wa sera ya makazi sambamba na uboreshaji. Hatukuwa na mpango kabisa, hatukuwa na sera ya nyumba. Kwa hiyo sambamba na hiyo vinaandaliwa na muda si mrefu, nadhani wakati wote itakabidhiwa wizarani kwa ajili ya kupitishwa.
Mtazamaji, wahitimu wa Chuo Kikuu Ardhi ndio wamekuwa tegemeo kubwa la taifa katika masuala yote yanayohusu maendeleo ya ardhi, kwani Chuo Kikuu Ardhi ndicho chuo kikuu pekee, huku wahitimu wengi kutoka Chuo Kikuu Ardhi wakiwa wameajiriwa nje ya mipaka ya Tanzania katika kuendeleza tija inayotokana na wataalamu hao. Wakufunzi wa Chuo Kikuu Ardhi huchukua jitihada za makusudi kutoa mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wa chuo hiki ili kuhakikisha kuwa wanapohitimu tayari wanakuwa na ujuzi unaotokana na mafunzo ya kinadharia na uzoefu unaotokana na mafunzo kwa vitendo. Hebu tumsikilize Bwana Edgar Kimati aliyekuwa miongoni mwa wanafunzi 108 kutoka Chuo Kikuu Ardhi walioshiriki kuandaa mpango kabambe wa mji wa Mafinga kama sehemu ya mafunzo kwa vitendo, akiwasilisha mrejesho kwenye mkutano wa wadau, mrejesho ambao umetokana na jukumu la kufanya utafiti walilopewa wanafunzi hao, ikiwa ni hatua za awali za uandaaji wa mpango kabambe.
Ningependa kwenda moja kwa moja kwenye sekta ya huduma za maji. Kama ilivyokuwa katika maisha yetu ya kila siku kwamba tunahitaji maji kwa ajili ya matumizi tofauti tofauti, kwa matumizi ya nyumbani, matumizi ya viwandani na hata katika shughuli zetu za kila siku. Katika mji wa Mafinga, tatizo ambapo katika sekta ya maji ni umbali mrefu Wa kupata maji katika maeneo ya vijijini. Maji katika mji wa Mafinga tumeona maji yanapatikana sana katika maeneo ya mjini ukilinganisha na maeneo ambayo yako pembezoni mwa mji. Hivyo basi hii imekuwa ni changamoto katika mji wa Mafinga kuhakikisha kwamba watu ambao wako pembezoni mwa mji wanapata maji safi na salama kwa wakati ambao maji hayo yanahitajika. Ila pia matatizo mengine ni upungufu wa maji safi na salama. Maji yapo na yanapatikana, lakini je, maji yale yanatosheleza idadi ya watu au maji yanayopatikana ni masafi na salama? Maji yale yanahifadhiwa vipi ili asiweze kusababisha kusambaa kwa magonjwa ambayo yanaweza kutokana na maji? Ila pia tumeona kuna upungufu wa maji safi, uhaba wa umeme katika maeneo ya vijijini. Uhaba wa umeme, kuna sehemu ambazo tulienda tukakuta kuna maji, kuna mitambo ya maji, lakini mitambo ilishindwa kuzalisha kwa sababu umeme haukufika. Pampu tulizikuta, visima tulivikuta, lakini tukaambiwa hazifanyi kazi kutokana na umeme kukosekana, hivyo kupelekea watu kupata maji ambayo ni pungufu. Mara nyingine hasa kwambia maji yanatoka mara mbili kwa wiki, au maji wanapata watu wa upande wa juu, upande wa chini hayatufikii. Tatizo jingine ambalo tunakutana nalo, utegemezi zaidi ya nishati ya mkaa na kuni. Kwa upande wa mjini watu wengi wanatumia nishati ya umeme, lakini pembezoni mwa mji kuna vijiji ambavyo havijaweza kufikiwa na umeme, hivyo kutegemea sana nishati ya mkaa na kuni kwa ajili ya matumizi ya kila siku kama kupika, kuchemsha maji na hata pia katika matumizi mengine ambayo yangeweza kurahisisha kama umeme ungepatikanika kwa wakati. Asante.
Mara baada ya uwasilishaji wa mada kutoka kwa Profesa Ado Lupala na mrejesho uliotolewa na mwanafunzi wa Chuo Kikuu Ardhi Bwana Edgar Kimati kutokana na utafiti uliofanywa na wanafunzi 108 waliotumika kama sehemu ya wataalam katika uandaaji wa mpango kabambe, wadau waliohudhuria kwenye mkutano huu walipata fursa ya kujadiliana na kutoa maoni yao juu ya vipaumbele vinavyopaswa kujumuishwa katika mpango huu, na walikuwa na machache ya kusema mara baada ya kukamilika kwa mkutano huo.
Kwa kweli mkutano wa leo huu, yani kwa kweli umetupa manufaa makubwa sana kiasi kwamba hatukutegemea kwa siku ya leo hii tutakutana na vitu vizuri kama hivi. Tumejipanga kupokea mpango huu, yani kutokana na ulivyo mkutano wenyewe, kwa kweli tutafanya jitihada kubwa kwa ajili ya kuweza kupokea mkutano huu, na vile vile tutajitahidi kuandaa mikutano ya hadhara ili kila mwananchi aweze kupata manufaa ya mkutano huu tuliohudhuria sisi leo hii. Kuhusu chuo, nawapongeza sana, kwani bila hiki chuo kwa kweli kuboresha mji ni kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri kwamba hili tamko, baada ya kutamka, kwa kweli tumechanganyikiwa hata sisi wana Mafinga kwamba ala, kumbe chuo cha ardhi ni kitu chombo muhimu kweli, kimeweza kufikiria na kuweza kutusaidia kuboresha mji wa Mafinga.
Leo kulikuwa na mkutano wa kupanga mipango kwa ajili ya kuendeleza mji wetu wa Mafinga. Tumejiandaa kupokea mji wetu wa Mafinga kwa mikono miwili kwa kuibua mipango itakayokuwa inaendelea ya kuanzia miaka 5 mpaka 20. Nawashukuru sana Chuo Kikuu cha Ardhi kwa sababu wao watakuwa msaada wetu mkubwa sana. Wao ni wataalamu ambao wamesomea. Kwa hiyo pamoja na kwamba sisi tutakuwa tuko ndo wakazi wa eneo letu la Mafinga, wao kama wataalamu watakuwa ndio wa kwanza kutuelekeza kwa kuwa wanakuwa wao ni wataalamu waliosomea.
Kwa hiyo watu wa ardhi watatusaidia vizuri sana na tunawakaribisha sana waje watusaidie.
Mtazamaji, katika dhana ya kukuza viwango vya ufundishaji, wakufunzi katika Chuo Kikuu Ardhi hutoa kipaumbele katika mafunzo kwa vitendo ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wanaohitimu Chuo Kikuu Ardhi huhitimu wakiwa na ujuzi na uzoefu wa kutosha na kuwa na mchango mkubwa katika nchi yetu. Katika uandaaji wa mpango kabambe wa mji wa Mafinga, wanafunzi 108 kutoka Chuo Kikuu Ardhi walishiriki kwa kiasi kikubwa kufanya shughuli zote za kitaalamu. Na hapa Bwana Laurent Emmanuel aliyekuwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu anatueleza juu ya uzoefu walioupata wanafunzi kushiriki katika uandaaji wa mpango huu, akianza na shughuli za msingi walizozitekeleza pamoja na tija iliyopatikana kwa wana Mafinga na kwa wao binafsi kama wanafunzi.
Mapokeo yetu sisi na mapokeo ya mpango kabambe kwa watu wa Mafinga ni na kutoka nimefika na toka shughuli toka zoezi hili limeanza ni mapokeo chanya, kwa sababu watu wanaitikia, watu wameelezwa, wameelewa na wanatambua umuhimu wa mpango kabambe ambao tutakuja kuandaa, ambao tumeshaanza kuanzia huu mwaka 2017 mpaka mwaka 2037, kwa sababu tumeshawaeleza umuhimu wa mpango kabambe huu ambao tunauandaa. Cha kwanza, unaainisha matumizi mbalimbali ya ardhi, tofauti na hapo awali ilivyokuwa ikifanyika. Watu walikuwa matumizi ya ardhi yalikuwa hayaja organized vizuri. Unakuta eneo la makazi pembezoni kuna eneo la viwanda ambapo kitaratibu za mipango miji haitakiwi, kwa sababu unapofanya hivyo kuna madhara mbalimbali ambayo yanaweza kuwakuta wale watu ambao wapo karibuni yale maeneo ya viwanda, kama upataji wa magonjwa, uchafuzi wa hali ya hewa na vitu vingine ambavyo vinaweza vikaathiri wao wenyewe pia na watu ambao wapo pembezoni na wao. Kama wanafunzi ambaye nimeshiriki katika zoezi hili zima la uandaaji wa mpango kabambe, mimi kwangu kama mwanafunzi ni fursa ambayo imenisaidia mimi kupata ujuzi tofauti na ule wa darasani ambao tulikuwa tunafundishwa katika uandaaji wa master plan, yani kwa theoretically. Huku nimekuja kufanya practically, naona kabisa kwamba tulikuwa tunaambiwa katika taratibu za uandaaji wa master plan kuna hatua mojawapo ya ukusanyaji wa taarifa za kwanza katika uandaaji wa mpango kabambe. Hizo taarifa za kwanza kwa darasani tumeelekezwa hivyo, lakini site inafanyikaje? Site tunafanya shughuli mbalimbali, unakutana na wale watu wahusika ambao watakupa hizo taarifa, unachukua coordinates mbalimbali za maeneo ambayo utagaza hizo information ambazo zitatusaidia katika uandaaji wa mpango kabambe. Sisi kama wanafunzi wa Chuo Kikuu Ardhi tulikuwa tunakusanya data ama taarifa muhimu katika kuandaa mpango kabambe ambao utakuja kutumika katika mji wa Mafinga katika shughuli mbalimbali za maendeleo na za kijamii kwa muda wa miaka 20 ijayo kuanzia mwaka 2017 mpaka mwaka 2037.
Mtazamaji, tumeshuhudia ushiriki wa Chuo Kikuu Ardhi katika uandaaji wa mpango kabambe wa mji wa Mafinga, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu yake ya msingi yakiwemo kufundisha, kufanya tafiti na kutoa huduma za kijamii kupitia ushauri wa kitaalamu. Hii ikiwa ni mwendelezo wa kukifahamu vizuri Chuo Kikuu Ardhi na mchango wake wenye tija kwa taifa letu katika sekta ya ardhi na ujenzi wa gharama nafuu.